Hatua ya kulinda rasilimali za nchi hii ni mtu mwenda wazimu anayeweza asipongeze, lakini namna gani unalinda rasilimali za nchi hii inaweza ikaligharimu sana ili taifa kuliingiza kwenye consequence nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo taifa hili wote tunafahamu kwamba nchi hii ina mgogoro na Acacia Mining. Mgogoro huo kwa sura ya kwanza unajenga hisia na sifa za kisiasa ndani ya nchi, lakini sura ya pili ya mgogoro huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakwenda kabisa kudemoralize spirit ya investors walioko nje kuja katika taifa hili kuja kufanya investment. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu Acacia, ukiangalia ardhi kwenye Wizara ya Lukuvi imekuwa ni sifa kunyang'anya watu ardhi, imekuwa ni sifa kunyang'anya wawekezaji ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili mbele ya safari litaifanya taifa hili liende likawe kama Zimbabwe. Siasa na biashara ni vitu vinavyofanana, na mwanasiasa imara, mwanasiasa makini ni mwanasiasa atakayejua maana ya uchumi. Hao wananchi leo wanaoshangilia, baada ya mwezi miwili mitatu watakosa chakula. Wakishakosa chakula watakuwa rahisi kuingia barabarani kuliko wangeingia barabarani kudai mikutano ya hadhara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunashangaa mnafanya nini? Leo uchumi umeyumba. Mimi mwenyewe ningekuwa ni mwekezaji, nasikia mambo hayo mnayafanya kwa hizi multinational companies, ningevuta subira kwanza nione hali inakuwaje. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi kwamba wazungu wanapokuja kufanya investment za mabilioni wanaangalia pia future ya nchi hiyo kisiasa. Leo nchi hii mikutano, masuala ya kidemokrasia yamepigwa marufuku. Leo nchi hii mikutano ya hadhara imepigwa marufuku. Maana yake kwa investors yoyote ambaye yuko serious anataka kuja kufanya investment ya hela nyingi, atasema taifa lile hawana political stability.